Asante sana mpenzi mtazamaji wa Megatune Media. Leo tunao ugeni mzito katika studio za Megatune Media, na ugeni huu umetutembelea katika studio zetu. Tunataka tusikie ni kitu gani walichotuletea hawa wageni waliotutembelea katika studio zetu. Watajitambulisha majina yao, wanatoka wapi, kwa nini wamekuja katika studio zetu za Megatune Media, na tutajua ni kitu gani ambacho kimewasukuma mpaka kuwaleta katika studio zetu. Ungana nami mimi wako MC Katebe mwanzo hadi mwisho katika ujio huu wa wageni wetu. Karibu sana. Utajitambulisha majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi, ni kitu gani kilichokusukuma kuleta katika studio zetu za Megatune Media?
Kwa majina naitwa Faudi Msafiri Gawaire. Mimi ni mkurugenzi wa Ibika Business and Company. Ibika Business and Company ni kampuni inayojihusisha na usambazaji wa vifaa vya maofisini na mashuleni, lakini pia tunajihusisha na kutoa huduma za stationery na kuuza vifaa vyote vinavyotumika ndani ya stationery mbalimbali kama vile karatasi za kuoshea picha, frame za picha, kalamu na vitu vyote, rim paper kwa bei ya jumla na rejareja. Ofisi zetu au ofisi yangu mimi kama mkurugenzi wa Ibika Business and Company inapatikana Kayanga, njia ya kuelekea Z Farmers, barabara ya ngazi 9, imetazamana na nyumba za shirika zile za zamani. Kwa hiyo katika harakati zangu za kutoa huduma ndani ya ofisi yangu, kwa sababu pamoja na huduma ninazozitoa, lakini pia najihusisha na kufanya application za vitu mbalimbali kama vile application za wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu, application za vyeti vya kuzaliwa, application za mkopo kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita.
Oh.
Tunajihusisha na kufanya maombi, application ni maombi, kufanya maombi ya hivyo vitu. Kwa katika harakati zangu za kufanya hayo maombi pale ofisini kwangu, wiki moja au wiki mbili nilitembelewa na kijana ambaye alikuwa anahitaji huduma ya kufanya maombi ya chuo. Kwa kweli huyu kijana alipotembelea ofisini kwangu, kidogo alikuja akiwa ni tofauti na vijana wengine niliowazoea.
Mkurugenzi, kidogo nikukatishe, ni kijana uliyeambatana naye ama ni kijana mwingine ambaye yupo nyumbani?
Ni huyu kijana niliyeambatana naye, nafikiri baadaye atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini ndo huyu huyu niliyeambatana naye leo. Ndiye aliyenitembelea pale ofisini wiki kama moja nafikiri au mbili zilizopita.
Sawa sawa.
Alikuja akiwa ananieleza kwamba anataka kufanya maombi ya chuo ngazi ya diploma.
Sawa sawa.
Alikuja na mamdogo yake. Alikuja na mamdogo yake pale ofisini kwangu, wakajitambulisha. Kiukweli nilipata hamasa jinsi kijana alivyokuwa anajitambulisha na uelewa mkubwa aliokuwa nao pamoja na hali yake aliyokuwa nayo, ambayo vijana wengi wenye hali kama ile ni vigumu sana kuwa na uwezo wa kujitambulisha kama alivyokuwa anajitambulisha na kujieleza. Nafikiri atajieleza hapa mbele yenu zaidi, siwezi kumzungumzia alivyojieleza kwangu, nafikiri atajielezea, lakini kiukweli kufuatana na huduma aliyokuwa anahitaji ofisini kwangu ya kufanyiwa maombi ya chuo, hiyo huduma niliifanya bila malipo yoyote, kufuatana na jinsi na yeye alivyofika kwangu na alivyokuwa. Lakini nikasema nisiishie hapa kwa sababu tayari nilishaanza kipindi cha nyuma, nilikuwa na project yangu ambayo niliipa jina la Nasikikaje Mbele ya Jamii. Nikasema huu ndo muda muafaka wa kuhakikisha kwamba huyu kijana sasa anajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka hali yake, uhitaji wake unafika mbele ya jamii kupitia project yangu.
Una project ambayo niliwahi kusikia Ya Nitasikikaje Mbele ya Jamii, ambayo iliwasaidia vijana mbalimbali ambao wana uhitaji mbele ya jamii, waliwahi kusikika. Lakini kama watu mbalimbali ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii kupitia kurasa zako wameweza kuifuatilia hizo project, lakini sasa kufika kwako Megatune Media na huyu kijana ambaye bado hajajitambulisha ni nani, ambaye tutaenda kwake kumsikia yeye anasemaje. Ni project ambayo mimi naifuatilia, inasaidia vijana kuwafikisha mbele ya jamii, kuwasaidia wenye uhitaji, vijana mbalimbali. Nadhani ndio hiyo project ambayo unaniambia ya Nitasikikaje Mbele ya Jamii.
Ndio, hiyo project nilianza kipindi kidogo cha nyuma, ambapo nimekuwa nikikutana na vijana kwenye harakati zangu za kufanya kazi au za maisha, nikikutana na vijana ambao kidogo wanakuwa wana uhitaji wa kusikika mbele ya jamii, lakini hawana uwezo huo kwa sababu ya maybe kiuchumi, hali yao, labda hali za ulemavu na
Hata kutojua vituo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia
hata elimu kutokuwa na ufahamu wa wapi waende, nimekuwa nikiwasaidia kupitia hii project. Kwa hiyo ni baada ya kupata taarifa zake pale ofisini kwangu, baada ya kijana huyu kunieleza mambo mengi, nikaona ni vema ndani ya hii project yangu ya Nitasikikaje Mbele ya Jamii, Nasikikaje Mbele ya Jamii, niambatane naye kwenye vyombo vya habari vilivyoko ndani ya wilaya yetu hii ya Karagwe, ili angalau waweze na wenyewe kuyasikia niliyoyasikia peke yangu nikiwa ofisini, pengine waweze
ya Karagwe, kuyaweka hadharani mbele ya watu, kuyaweka mbele ya watu, kwa maana kwamba wanaofuatilia ka Megatune Media ni wengi sana, kwa maana kwamba jambo likija ndani ya wilaya yetu ya Karagwe likapitia Megatune Media linakuwa jambo kubwa na linaenda hivyo hivyo.
kuyashare au kuyaweka hadharani. Yes.
Ulipofika Megatune, nadhani wanaoitazama kupitia online TV, YouTube, tunao wafuasi wengi. Kwa hiyo tunadhani jambo lako linaweza kufanikiwa kwa asilimia ambazo Mwenyezi Mungu au Jalali atajali ili iweze kufanyaje kufanikiwa. Basi tuendelee, mkurugenzi wa Ibika Mr. Fauzi Msafiri Gawaire.
Ndo hivyo, kwa mwanzo kabisa naweza nikajitambulisha hivyo kwa namna nilivyokutana na huyu kijana.
Sawa sawa.
Mambo aliyonieleza, labda kuongea kwa kifupi, mimi kitu nilichokigundua kwa haraka haraka kwake ni kwamba ni muhitimu wa kidato cha nne ambaye amefaulu kwa daraja la tatu, amepata division 3 ya pointi 25, ambapo katika masomo yake aliyokuwa anayachukua alibahatika kupata C3, ambazo hizi C3 kwa kawaida zinaweza kumfanya aweze kuendelea na masomo yake ya kidato cha tano kwenye shule za private, yani shule za binafsi.
Sawa sawa.
Lakini pia huu ufaulu wake unamfanya pia aweze kupata vyuo vya kati ngazi ya stashahada, yani diploma. Lakini changamoto ambayo yeye alinieleza na mimi pia kwa haraka haraka niligundua, kwa sababu wakati nafanya maombi yake ya chuo nilikutana nayo, ni kwamba kijana huyu ni mlemavu wa macho.
Application. Sawa sawa. Oh, ni mlemavu wa macho.
Kijana huyu
Kwa kweli mlipokuwa mnaingia ndani, kwa sababu ulikuwa umemshikilia mkono, nilikuwa naangalia nikasema tayari huyu atakuwa anahitaji. Mimi mlivyoingia Megatune Media nikajua kwamba au kuna jambo kubwa ambalo unataka kufanya, kumbe umemleta mtu ambaye ana changamoto ya macho na anahitaji msaada mbele ya jamii kupitia projekti yako ya Nitasikikaje Mbele ya Jamii ambayo imewasaidia vijana wengi kama sikosei. Naye huyu ambaye umemleta siku ya leo nadhani anaweza kusaidia. Mkurugenzi wa Ibika Mr. Fauzi, niombe kwanza uishie hapo, niendelee naye kijana, naye nijue aweze kuelezea kwake na kitu gani ambacho kilimsukuma wewe kuambatana naye, maana alipokuja ofisini kwako na kusema kwamba anahitaji kufanya application ya kupata chuo, lakini ukaona changamoto yake alionayo, ikabidi umbebe kupitia project yako ya Nitasikikaje Mbele ya Jamii kama sikosei, akaamua kuja na wewe Megatune Media ambayo ni kituo pendwa katika wilaya yetu ya Karagwe, Ukaamua kuja naye kumleta ofisini.
ndio.
Basi naye ngoja tumsikie anasemaje. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Mkiza Living Reveliani.
Unaitwa Mkiza Living Leveliani. Mimi nianze na swali langu la kwanza ambalo la kupata uelewa. Mkurugenzi wa Ibika Company Limited ambaye ni Mr. Fauzi Msafiri Gawele, mnafahamiana ama ikoje mpaka kufikisha leo katika studio za Megatune Media?
Hapana, nimekutana naye tu. Nilipokutana naye nilikuwa nimemaliza, unavyoniona hapa ni mwanafunzi wa kidato cha nne, nimemaliza 2022, lakini kuna nilikuwa nakuja kuna nilikufanyaje kufanya application, yani kuomba chuo. Nilipokuja nikakutana naye, nikaingia pale nikakuta kuna ofisi, ndo nikaingia ndani. Nilipoingia ndani na yeye ndo akawa nimekaa hapo, akaniuliza una changamoto gani? Nikasema na changamoto ya kufanyaje, ya kutoona kama mnavyoona hapa, changamoto ya kutoona. Akasema una shida gani? Nikasema kwamba na shida ya kufanyaje, ya kuapply vyuo, ya kufanya application, kutuma maombi kule vyuoni. Sasa akasemaje? Ndo akaniangalia akasema, mimi kwa sababu nilikuwa na hii project yangu ya nitasikikaje mbele ya jamii, nitakusaidia bure ili ufanyeje, uweze kupata nini, uweze kupata hicho chuo, uweze kuendelea mbele. Na huyo mtu ambao nimekutana naye ili kunifanyia, amenifanyia bure hiyo application ya chuo ili nione nitaendeleaje mbele, nitaendeleaje mbele.
Yeye alichosema alisema ya kwamba atakusaidia kukufikisha mbele ya jamii uweze kuelezea changamoto zako. Nadhani mkurugenzi wa Ibika kwanza kijana atatusikie. Nadhani alipofika kwako uliona changamoto, kwa sababu yeye anavyoelezea alifika kwako akatulia mbele ya ofisi. Yawezekana ulimhoji kitu gani kilichokuleta, kwa sababu yes, alivyofikishwa kwenye ofisi yako, yawezekana ni wewe kumtazama na kumwangalia kwamba mbona amefika na hajasema chochote, au mkurugenzi unasemaje?
Huyu kijana alipokuja kwangu alikuwa na mama mmoja ambaye alidai yule mama ni mama mdogo yake, na mama aliniambia kwamba mimi ndo mama mdogo yake na huyu kijana.
Oh.
Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka nilimuuliza yule mama mdogo yake kwamba sasa wewe umemleta huyu kijana, wazazi wake wako wapi?
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo mama mdogo yake alinieleza kwamba mama yake alishatangulia mbele za haki, alishafariki.
Jamani, pole sana Mkiza.
Lakini pia alienda mbali akanieleza kwamba baba yake ambaye ndio baba mzazi alimkataa akiwa bado mdogo.
Sasa
Kwa hiyo yeye amelelewa na babu na bibi yake ndio amemlea. Nafikiri labda mambo mengine ambayo yeye ndiye anayeyajua atajielezea mwenyewe, lakini mama mdogo yake mimi kwa machache alinieleza hivyo kwamba huyu kijana pamoja na ulemavu wake wa macho bado ni yatima, hana mama, na kwa namna moja ama nyingine ni kama hana baba pia, kwa sababu baba tangu akiwa mdogo kwa sababu ya ulemavu wake alimkataa.
Mkiza, baada ya mkurugenzi wa Ibika Company Limited Mr. Fauzi Msafiri Gawele kunielezea kidogo au kudodosa yale mliomuelezea ukiwa na mama mdogo wako kama sauti yake inavyosikika, ni tatizo kubwa ambalo umelipata la changamoto ya kutoona, lakini umekutana na changamoto nyingine ya kutokuwa na wazazi. Mimi nikuulize swali Mkiza, babako hauna taarifa zake zozote za kuwepo umu Karagwe ama sehemu yoyote ile?
Ndio. Kama nilipo hapa mbele yenu nasema sina baba sina mama, ina maana yake baba yangu alinikana na hata sijui alinikana nikiwa mdogo, hata sijajifahamu. Kwa hiyo baada ya kukaa hapo nikawa naishi na mama na ndoa wakatelekezana, nikawa naishi na mama na mama ndio hivyo akaugua, bahati mbaya na yeye akafanyeje, akawa amepoteza maisha. Sasa alipotangulia mbele ya haki ndo nikawa nafanyeje, ndo akawa ameniacha kwa nani? Kwa babu. Baada ya yule baba yeye nilivyosikia wananiambia kwamba baba yeye alinikana baada ya kuniona sifanyije, siangalii, ndo akaamua kufanyeje, akaamua kunikana. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa babu yangu ambao ni mzaa mama yangu, ndo akasema kwamba nitajitolea nifanyeje, nikusomeshe wewe hadi utakapofanyeje, utakapofikia, utakapokuwa. Sasa hapo unavyoniona mimi ni yatima, afu bado ni mlemavu wa macho. Sasa ndio hivyo tukafanya Bidii babu yangu akafanya bidii ndo akafanye akanipeleka shule ya Mgeza Mseto, nikasoma kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, nikafanikiwa kufaulu mtihani wa darasa la saba, ndo nikaingia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na penyewe nikafaulu kwa ufaulu wa nini, wa average ya 25, division 3 ya 25.
Division 3. Nipate ufafanuzi. Umesema umesoma darasa la kwanza kwa msaada wa babu yako, lakini umesema tena kwamba umesoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne.
Ndio.
Kidato cha kwanza hadi cha nne, kwa maana kwamba nimesikia ukisema Mgeza darasa la kwanza hadi darasa la saba, ambapo ile shule ina mchangamano na wanafunzi wenye ulemavu. Sasa nitake kujua shule ya upili ambayo ni shule ya sekondari, kidato cha kwanza hadi cha nne, umesomea shule gani?
Nimesomea shule ya sekondari Magira.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Megatune Media ambaye mnaendelea kufuatilia kipindi chetu na wageni wetu waliotembelea siku ya leo, mmemsikia kijana akielezea kwake. Kwa kweli ya kwake yanayo mazito sana, mpaka kama hujavaa miwani kama mimi, machozi yakiwa yanakutiririka kila mtu anayaona. Ndugu yangu, watu wengi wanapata matatizo, lakini matatizo yanashindwa kusaidika pale ambapo mtu yule mwenye matatizo anapoyaficha matatizo. Lakini Mkiza yeye anaelezea matatizo yake kuanzia 1 mpaka 2 mpaka 3. Mimi nitake kujua Mkiza, babu yako bado yupo na anasemaje ulipofaulu katika kidato cha 4 kwenda katika masuala mazima ya kwenda chuo kusomea stashahada?
Ndio. Sasa na bahati mbaya baada ya kuanza kidato cha nne pale kumaliza, na baba yangu ndo akawa amefanyeje, ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nilikuwa sina msaada wowote, ndo maana nimekuja hapa ili niweze kupata msaada yoyote yule ambaye ananisikiliza, viongozi ambao wataguswa na kunisaidia, maana bibi yangu amesema hana uwezo na babu yangu ndo hivyo, baada ya kumaliza kidato cha nne na yeye akawa ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mpaka hapo sina msaada wa serikalini na watu wote wa jamii inayonizunguka na Tanzania nzima ambaye ataguswa na kunisaidia mimi mwenyewe. Naomba afanyeje, anisaidie ili niweze kuendelea mbeleni, maana na changamoto hii ya kutoona na nini, siwezi kufanya kazi pasipokuwa na kusoma, yani kupata elimu.
Mkiza anayo mengi ya kuelezea, anayo mengi ambayo yanamfanya moyo wake uwe na mgagaziko. Anapokuwa anakuelezea, kama hujawahi kuguswa na jambo lolote, utayachukulia kwa wepesi, lakini ndani yake ana uzito. Anakwambia aliyekuwa anamsaidia naye ametangulia mbele yake. Alianza na msaada wa mamake, lakini mamake akatangulia mbele yake. Unajua, katika maisha haya hatujui ya kwamba ya leo ama ya kesho yatakuwaje. Mzazi ambaye ni baba, ambaye siku zote kila mtu aliyezaliwa anasema baba ndio kichwa cha familia, alimkana baada ya kupata matatizo ya uonevu, ya uoni, ya kupata kuona. Baada ya kupata matatizo yao kuzaliwa naye, Mkiza sio kusema kwamba amepata ajali ama alikuwa anaona, amezaliwa na matatizo ya kutoona. Msaada wake ni mkubwa, anahitaji msaada wa hali na mali, lakini mali inakuwa ya thamani sana. Leo hii anakuja Megatune Media, ukifanya ajizi ya kutomweka mbele ya jamii kama alivyofanya mkurugenzi wa Ibika, itakuwa lawama kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii inayokuzunguka. Megatune Media hawana hiana, wamemuona Mkiza baada ya kumleta mkurugenzi wa Ibika Mr. Fauzi Msafiri Gaweile, kumleta ndani ya Megatune Media na kumuonyesha mbele ya jamii ya kwamba anahitaji msaada. Mr. Fauzi, hili lilikuwa jambo ambalo lisingelikuwa na thamani kwako, alikulipi chochote. Ungeliona kwamba Mkiza amekuja, umefanyia application ya chuo, angelikulipa ile hela, ungelimaliza akaondoka. Lakini uliona kuna hali ya kutaka kumsaidia kwenye hili jambo, ukamleta karibu na jamii, ambapo umemleta Megatune Media, kituo cha TV ambayo online, ili aweze kuonekana. Lakini umeona uanze na TV ya online kuliko radio, maana radio watasikia sauti, hawataona. Lakini yeyote anayemtazama Mkiza anajionea. Na wale viongozi, watu mbalimbali, mashirika binafsi ambao watataka kumsaidia, upo tayari kumtembelea Mkiza, ambapo tutawatajia namba za simu za kuweza kumsaidia, kuweza kuwasiliana naye, lakini kupitia kwa mkurugenzi ambaye ameamua kulibeba ili kulibebea kwenye project yake ambayo wanawakaragwe inawezekana wengi wao walikuwa waijui. Yani utasikikaje mbele ya jamii? Atasikikaje Mkiza?
Mbele ya jamii bila kuletwa Megatune Media, bila kuletwa kwenye vyombo mbalimbali. Vipo vyombo vikubwa ambavyo vinaweza vikamsaidia Mkiza kuliko hata Megatune Media ambao wamemtolea msaada wa kumweka mbele ya jamii. Fauzi, umefanya kitu kikubwa sana, unastahili kupongezwa kwa jambo hili.
Nashukuru sana.
Mkiza, hivi kwa sasa Fauzi mpaka amekuleta Megatune Media, unamchukuliaje kwanza?
Naam. Namshukuru sana na Mungu azidi kumweka aendelee kuwa na maisha marefu.
Anakwambia Mungu azidi kumweka. Sasa hivi Mkiza, Fauzi anaweza akamwona kama ndo babake, ndo babu yake aliyemsomesha, ndo dadake, ndo kila kitu. Fauzi ameamua kumbeba, na umesikia kwenye kauli yake kabisa, nimemuoji, yawezekana wakawa wanafahamiana, lakini Mkiza akasema simjui. Nilipoenda ofisini kwake tukiwa tunatafuta sehemu gani ya kufanya application ya chuo, ya kufanya maombi ya chuo, ndo nikakutana na Mr. Fauzi. Baada ya kuangalia changamoto nilionayo, akataka nisaidie. Sasa Mkiza, mimi nitake kujua application ya chuo umeshafanya?
Ndio. Ndio.
Chuo ni chuo gani ambacho hicho ambacho umefanya application ya kupata nafasi pale chuoni?
Chuo nimekipata ni cha Communias Polytechnic Institute, kiko Tabora, mkoa wa Tabora.
Oh, kinaitwa Communias Polytechnic Institute.
Polytechnic Institute.
Kinapatikana Tabora mjini. Kwa hiyo yeyote anayemwangalia Mkiza anatamani sana, anatamani sana na amenuia kwenda Communias Polytechnic Institute kinachopatikana mkoa wa Tabora. Anahitaji msaada mkubwa. Nadhani Mkiza, kwa ulemavu wako wa macho unasoma na unajifunza kwa kutumia mashine ya nukta nundu.
Ndio. Ndio.
Mashine ya nukta nundu unayo nadhani.
Hapana, sina, ndo nilikuwa nahitaji kama kulikuwa na uwezekano wa mtu kunisaidia ili niweze kupata hicho kifaa ili kiweze kunisaidia katika kusoma na chenyewe nilikuwa nakihitaji, lakini ndo hivyo uwezo ndo nilikuwa sipati msaada wowote. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atawiwa kunisaidia ili niweze kupata hicho kifaa na penyewe itakuwa vizuri.
Kwa hiyo Mkiza, unataka kuniambia nyuma yako kwa sasa, tofauti na Fauzi ambaye ameamua kubeba kuleta yeye, nadhani na yeye awezekana ana project ya kuwaonyesha, kuwaleta mbele ya jamii, yawezekana ana kitu na yeye atakuja kutuambia. Nyuma yako hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukusaidia tofauti na jamii sasa ambayo unaiomba iweze kukusaidia.
Yaani kiujumla sasa hivi nyuma yangu sina mtu yoyote ambao nilikuwa namtegemea, tayari ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nimeona tu nije mbele ya jamii ili niweze hata mtu binafsi ambaye atawiwa kunisaidia mimi hapa aweze kunisaidia ili niweze kutimiza malengo yangu.
Pale chuoni ambapo umesema ni Communias Polytechnic Institute, umeapply chuoni pale, lakini unataka kusomea masomo gani?
Mi nataka nisome maendeleo ya jamii ambapo nitamaliza ili nijiendeleze mbeleni niweze kufanikiwa katika maisha yangu.
Kozi gani? Anasema anataka kusomea kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa nini anataka kusomea maendeleo ya jamii? Mimi nimeelewa jambo. Nisijue wewe mtazamaji wetu wa Megatune Media, wewe umeelewa nini? Yeye anataka asomee maendeleo ya jamii, haje kuisaidia jamii ile inayomzunguka, awasaidie wengine wenye uhitaji kama wake hivi sasa. Lakini wewe unahitaji kumsaidia yeye aweze kuwasaidia wengine. Hajui leo yako wewe itakuwaje kesho yake. Anaweza akakusaidia wewe kupitia kwa watu wengine ambao wako nyuma yako, lakini kwa mgongo wako wewe, shirika, mtu binafsi, kiongozi, ukamsaidia Mkiza akaweza kufika mbele, akasomea hayo masomo ambayo anahitaji, lakini baadaye akaja kuwasaidia vijana wengine walioko mtaani ni wengi, lakini wanaofika kwenye vyombo mbalimbali vya radio TV ni wachache. Lakini Mr. Fauzi amemsogeza mbele, kumleta mbele ya Megatune TV na vyombo mbalimbali viweze kutambua kwamba Mkiza ana uhitaji. Mkiza, endapo ukifanikiwa kumpata mtu ambaye anasema kwamba hana uwezo wa kusaidia kusomesha Kuanzia moja mpaka mwisho, uko tayari kusoma kwa moyo wako wote ama ni bra bra?
Naam.
Wengine wanakuja katika vyombo vya habari, Mr. Fauzi Msafiri, kujipitisha na moja akaja kwako analialia, lakini mwisho wa siku akafika mbele ya jamii akapata ile hela au msaada ule, na siende kufanya kile kitu ambacho kimelengwa. Mimi nimuulize Mkiza, yeye atamke mbele ya jamii ambayo inamwangalia sasa kwamba yeye malengo yake ni yapi? Maana wapo wafadhili wengi watamsaidia, yapo mashirika ya dini, vipo vituo mbalimbali ambavyo vinaweza vikamsaidia, vipo vyama vingi ambavyo vinaweza vikamsaidia Mkiza. Yeye atuambie kwa kauli yake kwamba akitokea mtu yu tayari kusoma na kumuonyesha kwamba ana nia ya kusoma kwa yale ambayo ameyaomba yeye ya kusomea maendeleo ya jamii.
Kama nilivyosema kwamba na hamna kusoma, na uhakika mtu nikishampata wa kunifadhili au wa kunisomesha, naweza nikaendelea nikasoma ipasavyo, maana nahitaji kusoma, maana pasipokuwa na kusoma siwezi nikafanyaje, nikafanya kazi nyingine nyingine kama kulima. Kwa hiyo kusoma, yani na uhitaji sana na kusoma, yani nahitaji sana, na ndio maana nimewiwa na nataka nisome kabisa hata nifikie level za juu.
Dada Margaret, mkurugenzi wa walemavu Tanzania, ujumbe ukufikie wa Mkiza. Anasema yeye anaitamani sana elimu, anaitamani sana elimu, hahitaji jembe ya Karagwe, hataki kulima migomba, hataki kulima kahawa, yeye anataka isaidie jamii, ilime migomba yenye ubora, ilime kahawa yenye ubora. Ndio kitu anachokiomba. Msaidie. Mtakapomsaidia yeye aweze kuwasaidia wengine. Uhitaji wake ni mkubwa, aweze kupata elimu ile anayohitaji. Ni wangapi watakaomsaidia? Najua ni wengi wa Tanzania wenye moyo wa kumsaidia. Labda Mkiza, una akaunti ya benki ama unaweza ukasaidiwa vipi au unapatikana vipi?
Mimi kuhusu nanilii nimeongea na huyu hapa mkurugenzi wa nanilii hii hapa Ibika, akaniambia na huo msaada wa nanilii wa kuhusiana na akaunti nini utakavyotunza hela kutokana na mazingira ambayo ninayo, nikaona akaniambia kwamba anaweza akanisaidia na hilo jambo kutendeka.
Ibika. Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atawiwa na kunisaidia mimi, namba ya akaunti yeye ameniambia atanisaidia kunifungulia bure, ili chochote kile ambacho kitatokea ambacho mtu atawiwa nacho kukipata ili niweze kusoma. Nitashukuru sana kwa watu wote ambao watafanyeje, watanisaidia, maana na yeye amejitolea akaniambia kwamba akaunti anaweza akafanyeje akanifungulia ili kuhusu hicho chochote kidogo ambacho mtu atawiwa nacho ili niweze kufanikiwa malengo yangu, ndo ameniambia atanifungulia akaunti.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wachache wenye mioyo ya namna hii, ni wachache ambao wanaweza wakasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Mkurugenzi wa Ibika Mr. Fauzi, moyo ulionao ni wachache wa Tanzania walionao, lakini najua kwenye jambo la Mkiza wataonekana wengi wenye moyo kama wako. Ameniahidi ya kwamba umemwambia utamfungulia akaunti, lakini nilitamani sana Mkiza kama kuna namba ambayo unaitumia ya simu, na mkurugenzi nadhani atataja namba zake za simu, anapatikana wapi, ambaye amekubeba sasa ili mpaka ufanikiwe. Nadhani na Megatune TV nitamuomba mkurugenzi Mr. Kikompolisi aweze kutubeba, aibebe Megatune izunguke na Mkiza pahali popote palipopatikana msaada, Mkiza aonekane, ajulikane kwamba Mkiza amefanikisha kwenye jambo hili. Megatune Media, mkurugenzi namuomba kwa moyo mkunjufu, MC Katebe ambaye umemwajiri umemweka chini, aendelee kuzileta mada hizi, awakaribishe wageni, awahoji, awasikilize wanasemaje. Naomba Mkiza tusimwache, tusifanye jambo tukalimalizia katikati. Au mkurugenzi nadanganya?
Upo sahihi. Na mimi nilichokuwa na kipendelea zaidi, nilikuwa natamani tupate mtu au taasisi ambayo itakuwa iko tayari kumsimamia katika swala zima la elimu, ukiachilia mbali na swala la kuwa na akaunti za benki, kwa sababu pengine unaweza ukafungua akaunti za benki, lakini hicho kiasi tunachokitegemea ambacho kina uwezo wa kumsogeza mbele kisitimie.
Kisitimie.
Kwa mimi nilikuwa natamani apatikane watu ambao watakuwa tayari kumdhamini hayo masuala ya labda pesa za kwenye akaunti na kadhalika Zinaweza zikapatikana, lakini zikafanya vitu vingine, kwa sababu hata akitokea mtu wa kuweza kumsaidia, kumpeleka chuo, kumlisha, kumnywesha, vipo vitu vingine ambavyo labda vitakuwa vinahitaji pia pesa. Kwa hiyo mimi kwa natamani apatikane taasisi, apatikane mtu, au hata kama ni watu tutaamua kujichanga kwamba Mkiza anaendelea na masomo yake, basi tujichange na kiasi tajwa, tafute namna ambayo kitatangazwa mbele ya jamii ambayo tumeiletea hii taarifa, tukitangaze hadharani, kikifikia kile ambacho Mkiza kinamtosha kwenda kuanza masomo yake, aende. Taarifa zake tutakuwa tunazileta hapa Megatune na jamii nzima hiyo inazipata. Lakini pia mimi nimekuwa nikiwasiliana na Mkiza kwenye simu na ananiambia simu ni ya kwake na inapatikana muda wowote. Nafikiri kama ulivyodai kwamba baadaye atatoa mawasiliano yake, na nilifikiri itakuwa vema kama hiyo simu atakuwa iko nayo hapa, pengine ataitoa atupigie, anipigie mimi, tunaweza tukampa hata namba yako hapa mtangazaji, akakupigia, kwa sababu uelewa na ufahamu wa kuweza kuingiza namba kwenye simu kupiga anao, ili watu wajiridhishe kwamba kitu tunachokisema hapa ni cha kweli. Huyu bwana Mkiza ana uwezo wa kutumia simu, ana uwezo wa kupokea, ana uwezo wa kuongea na mtu yeyote. Kwa hiyo hata mtu ambaye atahitaji kuongea naye, pengine kuona namna ya gani ya kumsaidia, apate namba zake hapa, amshuhudie pia ambavyo anaweza kutumia simu yake, na anayo, anakaa nayo masaa 24, kwa sababu kule kwa mama mdogo yake waliona kipindi kile alipokuwa anasoma masomo yake ya O-level, jinsi alivyokuwa anajielezea yeye kwamba walionelea kwamba apate hicho kisimu kidogo ambacho kingeliweza kuwa rahisi kwa yeye kuwasiliana na wadhamini wake wa kipindi kile anapotaka kwenda shule na nini. Kwa hiyo atakitoa watu waone kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya mawasiliano. Na tulivyokuja hapa sio kwamba labda tumelenga lengo lingine, tumelenga lengo la kumsaidia.
Mkurugenzi wa Ibika ameeleza vilivyo, akitabanarisha kwamba kile kinachopatikana ni bora moja kwa moja kiende kwa Mkiza, lakini wakitokea wafadhili au kampuni binafsi ya kumbeba Mkiza ndo waje wamdhamini. Hiyo ameiongea ikiwa ina ufafanua uwazi wa kwamba siku hizi mtu anaweza hakaja na mtu mwenye msaada wakamsaidia mtu yule akanufaika kupitia kwa yule mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada. Hicho hicho mkurugenzi wa Ibika ndo anachokikwepa, anasema moja kwa moja Mkiza yeye atoe mawasiliano yake ya moja kwa moja, kama ni akaunti ya benki atamfungulia, lakini Mkiza ndo aimiliki yeye mwenyewe. Akishaimiliki yeye mwenyewe, wale wanaomsaidia Mkiza awe anajua kwamba mtu fulani amenisaidia moja mbili tatu, lakini Mkiza anavyosaidiwa aweze kuwasilisha yale aliyosaidiwa kwa mkurugenzi wa Ibika, ili mradi asipite kwa mkurugenzi wa Ibika kwenda kwa Mkiza. Mkiza, mimi sijajua sasa unaishi wapi, na nimeona umebeba bahasha, bahasha sijajua ina nini. Ni hivyo tu nilitaka kwanza nijue hivyo.
Kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya kupoteza kwa wazazi wangu ambapo nilisema kwamba wamefariki, kwa sasa hivi nilipomaliza kidato cha nne nilikuwa naishi kwa mama mdogo yangu Kianga.
Unaishi Kianga kwa mama mdogo wako?
Ndio.
Na anazaliwa na babako na mamako tumbo moja?
Anazaliwa na mama tumbo moja.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii bahasha imebeba nini?
Hii hapa bahasha imebeba nani, nyaraka za shule, vitu vyote vya shule. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimeweka hivi vitu kama ni rizati nini na vitu vingine, ili nifanyeje, ili niweze kufanyeje kuna nini kama unavyoona.
Amevileta hivi vitu nadhani watu mbalimbali ambao wanataka kumsaidia. Hiki ni chuo cha Communiers, ana passport zake kila kitu kwa ajili ya kuonyesha jamii vitu vyote ambavyo ameshajiandaa kwa ajili ya kujiunga na chuo cha Communiers Polytechnic Institute ambacho kipo Tabora mjini.
Kwa hiyo Mkiza, naona umejiandaa vizuri. Kwanza ni jambo la kukupongeza, hata ukitunza, kwa maana kwamba fomu nadhani sisi kama Megatune Media zitakuwa zinapita kwenye video hizi, mahitaji yote tutapitisha kwenye video hii, ambapo Mkiza ni mambo mbalimbali ambayo nimeangalia kwenye fomu. Labda wewe unaweza ukayaelezea ni mahitaji gani ambayo yanahitajika kwa uharaka uharaka ambayo yanaweza yakakufanya uweze kufika pale chuoni.
Mahitaji kama ilivyo kawaida ilikuwa ni ada ya chuo, nani certificate ya mwaka wa kwanza unalipa 1,000,000, 1,000,000 kamili. Alafu kuna mahitaji mengine madogo madogo kuhusu hosteli unalipa 300,000 kwa 380,000 kwa mwaka. Na alafu mahitaji mengine ni kuhusu tisheti za chuo unalipa 30,000 tisheti za shule. Alafu na kingine ni kuhusu chakula unajitegemea we mwenyewe. Alafu kingine ni kuhusu bima ya afya ambapo utakapopata changamoto uwe na bima ya afya, waliniambia ni 50,400. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Kuhusu hosteli unalipia hiyo 100,000, 380,000 ili uweze kulala pale bwenini nini. Lakini kuna na diploma ya mwaka wa pili ambapo unaenda kusoma pale kuanza diploma mwaka wa kwanza ule ndio unalipa 1,095,000, lakini unalipa kwa awamu 4. Alafu na mwaka wa tatu ndio unalipa hiyo hiyo 1,095,000.
Lakini nimesikia mwanzoni unasema kwamba ile mashine,
Alafu na ipo na nani mashine yenyewe ya kujifunzia, ingekuwa vizuri nikaipata na yenyewe ili iweze kunisaidia. Yenyewe mashine wameniambia ina gharimu kama milioni 3 ile ya braille ya kuandikia masomo ya nukta nundu. Kwa hiyo kuwepo na mtu ambao anaweza kunisaidia, maana hata chuo chenyewe wameanza kupokea wanafunzi jana. Kwa hiyo mwisho inaweza ikawa tarehe 10 mwezi wa 10 au tarehe 12 mwezi wa 10. Kwa hiyo ndivyo waliniambia hivyo, nikipata hivyo vitu naweza nikaripoti chuoni, lakini na wenyewe niliwaambia kutokana na shida na mazingira yangu magumu, endapo nikipata mfadhili wa kunifadhili hivyo vyote ambavyo nimeongea, inaweza ikawa vizuri na naweza nikaenda pale nikaanza masomo kawaida.
anasema ni tarehe 12 ama tarehe 10, wamemwambia kwamba chuo kimefunguliwa na hizo tarehe ndo za ukomo kupokea wanafunzi kuja chuoni. Anahitaji msaada wake, unahitaji watu, unahitaji nguvu ya mali aweze kufika pale chuoni. Nadhani alivyokuwa anadadavua hela ya mahitaji pale shuleni, karo, kila kitu, nadhani kila mtu amempata na amemsikia. Ni hela nyingi ambayo sio mkurugenzi wa Ibika ambaye anaweza akafanikisha kwenda chuoni, sio Megatune tu pekee ambayo inaweza ikafanikisha kwenda chuoni, ni watu mbalimbali. Msaada mkubwa unahitajika kumpeleka chuoni Mkiza. Mtanzania yeyote ambaye ameguswa na Mkiza, yeyote ambaye ameguswa na Mkiza mwenye ulemavu wa macho anahitaji msaada wako. Msaada wako mvushe aende kusoma, elimu atakayoipata aje kusaidia jamii, jamii atakayoisaidia ije kutusaidia sote.
Sawa.
Ya leo ni haya tulionayo, ya kesho hatuyajui. Namba zako Mkiza unaweza ukawa unazifahamu ukazitaja moja kwa moja, lakini kwenye skrini yetu zitakuwa zinapita moja kwa moja namba zako za simu.
Ndio kama ilivyo kawaida na nilivyokuwa nimeshaeleza mwanzo, namba zangu za simu ninazo laini mbili ambazo ni ya kwanza ni Vodacom ambayo ni 076 400 328 alafu mwisho 9. Alafu ninayo laini nyingine ya 006 53 63 33 alafu mwisho 59.
Umesema una namba zako mbili ambazo ni Voda na Tigo.
Na Tigo.
Tigo ni 06 53 63 33 59, 0653 63 33 59. Alafu Voda ni 0759
076
076 400 328 mwisho 9.
400 328 alafu mwisho 9.
Kwa yeyote ambaye atahitaji kumsaidia Mkiza, amsaidie kupitia namba hizo. Lakini yeyote ambaye atataka kuwasiliana na mkurugenzi wa Ibika ambaye anayo project ambayo imemleta hapa Mkiza, ya nitasikikaje mbele ya jamii, naye mkurugenzi aweze kutaja namba yake.
Mimi mawasiliano yangu ya simu ni ninayotumia, ninazo namba mbili, Vodacom na Tigo, lakini Vodacom ndo nayotumia sana sana. Namba
Hiyo Vodacom inatumika hata ofisini kwako, kampuni ya Ibika.
ndio.
Sawa sawa.
Namba yangu ya Voda ni 0764 90 22 70, 0764 90 22 70. Lakini pia ninayo namba ya Tigo kwa wanaoweza kunitafuta kwa kutumia Tigo ni 0714 90 22 76, 0714 90 22 76. Hizo ndo namba zangu.
Mkurugenzi wa Ibika ametaja namba yake ambayo ni 0764 902 270, 0764 902 270. Hiyo ni namba ambayo anapatikana hata ofisini kwake pale Ibika Company. Namba hiyo nitairudia tena, si kwa umuhimu, lakini kwa yeyote ambaye atapenda kuinakili mkurugenzi wa Ibika Company ambaye ana project ya nitasikikaje mbele ya jamii ni 0764 90 22 70, 0764 90 22 70. Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji kumsaidia Mkiza, namba zake zinapita hapo chini, lakini ipo namba tena ya mkurugenzi wa Ibika Mr. Fauzi Msafiri Gawele ambaye kampuni yake inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya mashuleni, yani ana stationery, anahusika tena na kufanya application za vyuo, vyeti vya kuzaliwa. Yani unaweza ukafika pale kwenye ofisi yake ukaweza kupata misaada mbalimbali. Lakini ukifika kwa mkurugenzi wa Ibika unaweza ukaipata hata Megatune Media ili kuangalia ni jinsi gani jamii inavyokuwa inasaidiwa na Megatune Media katika kuwatangaza na kuwafikisha mbele. Ulikuwa nami MC Katebe, lakini wageni wangu wa siku ya leo ambao walikuwa wamenitembelea na wakaja wakawakilisha yale yaliyokuwa yao, mkurugenzi wangu wa Ibika Mr. Fauzi Gawele, Mungu akuendelee kuongezea umri alionao babangu, uwe nao mara mbili yake ili uweze kuwasaidia wengine. Rafiki yangu Mkiza, usisite kuwasiliana mimi. Nyuma ya kamera nitakupa namba yangu, tuzidi kuwasiliana pale unapohitaji msaada mwingine, tuendelee kuwasiliana. Mkurugenzi wa Megatune utakutana naye nyuma ya kamera, mtaongea, mtazungumza jinsi gani naye anaweza akaendelea kusaidia, kuendelea kuweka mbele ya jamii, kuendelea kurusha habari zako. Mkiza, unaendeleaje? Ulipofika chuoni imekuwaje? Kama watatokea wale watu wa kusaidia. Au Mkiza, una jambo gani la kuongea mwisho wa maongezi yetu haya?
Jambo ambalo nataka kuongea mbele ya jamii, mtu atakaonisaidia nitamshukuru sana, maana nina malengo ya kusoma hadi nitimize ndoto zangu. Yaani nitashukuru sana Mungu alipotoa mtu yoyote atakaonisaidia, na Mungu azidi kumuongezea pale alipotoa.
Na baraka hizo zifike kwa yeyote ambaye atamsaidia Mkiza. Wageni wangu nawashukuru, karibu tena kwa mara nyingine kwenye chaneli yenu pendwa ya online Megatune Media. Na wewe mpenzi mtazamaji, unaweza ukaendelea kulike, kucomment, kushare kwa wengine, lakini usisahau kusubscribe ili na wengine wakazidi kuona chaneli yetu ikazidi kupaa, ili watu wenye uhitaji kama Mkiza wakaendelea kuja na kuonekana mbele ya jamii. Ulikuwa nami MC Katebe, nyuma ya kamera Alikuwepo mwenyewe Johnson Gordian Kikombolisi. Asante na kwaheri, panapo majaliwa kwenye muda mwingine.